Habari ya asubuhi mtazamaji wa ITV, karibu sana kwenye Kumekucha Kishindo, sehemu ya mwisho ya Kumekucha ITV leo ikiwa ni siku ya Jumatatu. Nikukaribishe sana kwa moyo mkunjufu. Mimi naitwa Twarib Naso na tutakuwa wote mpaka mwisho wa kipindi hiki. Kama kawaida, kipindi ambacho kinazungumza na vijana na wakiwa katika nyanja mbalimbali, ajira, sanaa, biashara na mambo mengine kadha wa kadha. Na leo tuko na ndugu Twaib Rashid Msigwa, ama anaitwa Twaib Rashid Msigwa. Yeye ni mtafiti akitokea kampuni ya ama taasisi inafahamika kama Healing Goods Africa Trust au unaweza ukaita HAT, yani HAT. Na tukiwa tunaangalia fursa ya viwanda leo hii. Karibu sana mtazamaji, twende pamoja kama ilivyo ada na kawaida. Unaweza kutufuatilia pia kupitia mitandao ya kijamii ambayo ni facebook.com/ITV Tanzania, lakini vile vile kupitia YouTube channel ambayo ni ITV Tanzania. Unatupata mubashara pia kupitia hizo channel ambayo nimekuambia, lakini unaweza ukapiga simu kupitia nambari ya 0759427888. Hiyo ndio nambari ya kushiriki na mimi kwenye kipindi cha Kumekucha Kishindo, kama utakuwa na swali, maoni ama ushauri katika haya ambayo tunakwenda kuyazungumza kwenye mada inayozungumzia fursa ya viwanda. Karibu sana ndugu Twaib Rashid, na Watanzania wako tayari sasa kusikia yale yaliyopo kwenye viwanda na vitu kama hivyo, hususan tukizungumzia masuala ya fursa. Wanatokea kwenye taasisi, ni mtendaji pia kutokea Healing Goods Africa Trust HAT. Labda Watanzania sasa ni muda wa kutaka wanataka kufahamu Healing Goods African Art, I mean African Trust ni taasisi ambayo inahusika na masuala yapi?
Nimshukuru Mungu lakini nikupongeze kwa kunialika, na mimi kweli ni Twaibu Rashid Ramadhani Msigwa maarufu TR Msigwa. Kipindi cha nyuma nilianzisha taasisi hii ya Healing Goods Africa Trust. Lengo la taasisi hii ni kufikiria namna gani tunaweza tukaanzisha tukatengeneza vitu ambavyo vinaweza vikabadilisha uchumi wetu, lakini kusaidia sisi na kuwasaidia wengine tuweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Sawa sawa.
Kwa taratibu hizi zilikuwa za muda mrefu sana, lakini ujio wa kiongozi ambaye anatawala sasa kusema hata kiwanda cha ndani ni kiwanda ilinipa nguvu na ujasiri wa kuona namna gani nakamilisha taratibu hizo. Kwa hiyo namshukuru Mungu tumeanzisha kiwanda kidogo na tunashukuru kiwanda hicho sasa hivi kinatengeneza dawa ya 4A9 na bahati nzuri dawa hii sasa imeshasajiliwa. Kwa hiyo kuna faida kuu mbili. Kwanza ni kubadilisha mtazamo wa huko tulipotoka na hivi tulivyo, lakini mtazamo wa wale Watanzania wenzetu ambao bado wana mtazamo tofauti na huu. Kwa hiyo neno ya viwanda kwangu mimi ndio njia pekee ya kunifikisha kwenye ndoto ambayo nilikuwa nikiwaza muda mrefu. Sasa hivi naona inakwenda kutimia kwa sababu tayari tumeshakuwa na kiwanda kidogo, sasa tunakwenda kwenye kiwanda kikubwa ambacho tunaamini ndani ya mwaka mmoja huu tunaweza tukawa tumepiga hatua ambayo inaweza ikatufikisha kwenye kukamilisha ndoto yetu. Na ndoto yetu ni nini? Ndoto yetu ni kuhakikisha Watanzania wanatumia dawa inayotokana na miti yao ambayo ni dawa bora, ni dawa ambayo ni salama, lakini vile vile kudhibiti pesa zetu za walima korosho, za walima mpunga na kadhalika kwenda nje ya taifa letu. Hili ni jambo muhimu ambalo nilikuwa nikiliwaza muda mrefu. Lakini jambo lingine ni kuona namna gani tunaweza tukasaidiana na Watanzania wenzetu kuweza kushirikiana pamoja, na tutakuwa tumepunguza angalau kwa kiasi fulani cha ukosefu wa ajira ndani ya taifa letu. Kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo ambayo ndio nilikuwa nikiviwaza muda mrefu, na nashukuru sasa hata utaratibu wa kuendea huko umekuwa ni mwepesi, na imani tunachohangaikia sasa hivi ni kibali cha matangazo, tuanze kutangaza rasmi na kuwabadilisha mawazo wa Tanzania waliokuwa ni mawakala wa dawa kutoka nje ya Tanzania, wanaweza wakawa ni mawakala ambao wa dawa zetu ambazo zinazalishwa ndani ya taifa letu. Lakini tutakuwa hatukumuunga mkono tu kiongozi anatutawala, lakini tutakuwa tumeanza kutoka katika kiza cha kifikra kuona sasa tunatumia dawa zetu, lakini sasa tunapata ajira kutumia mali asili yetu ambayo iko ndani ya taifa letu. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniambia swala la kiwanda ni mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza ni kumwombea dua wale anayewateua wamuelewe dhamira yake ni nini, lakini kumwombea aweze kufikisha ndoto yake ya kuhakikisha Watanzania Tanzania waliokuwa wanakosa nafasi, waliokuwa mambo yao hayaendi vizuri, mambo yao yanakamilika, na kumwambia afya njema ili aweze kumaliza nafasi yake ya utawala akiwa yuko salama. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu naona ni kiongozi aliyokuja kunitoa katika shimo kwa kusema hata kiwanda cha chumbani nacho ni kiwanda. Kwa hiyo hata mtoto ataanza kutambaa, atasimama, alafu atakimbia. Kwa hiyo ni taratibu za kuweza, kama una nidhamu nzuri, unapanga mipango yako kwa uhakika, unaweza ukafika katika lengo ambalo tunakusudia. Kwa mfano sisi tukipata kibali cha kuanza kuitangaza ndani, ambapo nafikiri hakina tabu yoyote, tunaweza tukawaweka kila mkoa au kila wilaya mwakilishi mmoja ambao yeye atakuwa anawasiliana na raia wenzake katika sehemu husika. Kwa maana hiyo tutakuwa tukitimiza mkoa yote ya Tanzania na kila wilaya ya Tanzania tutakuwa tumechangia asilimia fulani. Kwa hiyo kauli ya rais kwangu itakuwa sio ina maana tu, hapana, itakuwa imeniimarisha na imenifanya niweze kuwashika mikono ndugu zangu wa Tanzania katika safari ya afya ambayo tunakwenda nayo.
Sasa mtazamaji wa ITV, Kumekucha Kishindo ya ITV, tupo na Twaib Rashid Msigwa, TR Msigwa unaweza kumuita hivyo. Yeye ni mtafiti, lakini pia leo tunaangalia fursa ya viwanda. Kitu kimoja tu ni kwamba sasa hivi vijana wengi pia nimeona wanaingia sana kwenye hii fursa ya viwanda, hata vya kutengeneza baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikamtoa kwenye umaskini kwa nyanja moja kwenda kwenye nyanja nyingine. Siku hizi vijana wameingia mpaka kwenye kutengeneza t-shirts na viwanda vyao. Ukimwambia kwamba bwana, hii ni viwanda, ni kiwanda hiki na vitu vingine kama hivyo. Wao wameangalia huko, unasema ulikuwa na target yako. Kwa kiasi gani target hiyo imefikia katika labda malengo, au unaiona kwamba inaelekea kwenye malengo, na nini kinakuonesha kwamba unafikia kwenye hiyo hapo?
Swali zuri sana. Kwanza naamini niko kwenye msingi imara. Hili ni jambo la kwanza.
Ndio.
Msingi imara maana yake sasa dawa imeshatambulika kwa maana imeshasajiliwa. Kilichobaki ni kuona namna gani tunaweza sasa tukaisambaza ndani ya Tanzania. Kwa hiyo swala la viwanda si swala la kubeza hata kidogo, kwa sababu kiwanda ni sehemu ambayo unazalishia kitu chako, ambayo sehemu ile ni sehemu salama. Na sehemu ile kama unaweza ukajipanga vizuri inaweza ikapanuka zaidi, ikaenda mbali na ikawa kiwanda kikubwa ambacho sisi tayari tumeshanunua heka 2 pale Kibaha, kwa maana tutakapoanza uzalishaji, tutakapoanza kusambaza kwa kasi, lengo letu tunachokipata pale tuweze kutengeneza sehemu nzuri na pana zaidi. Lengo ni kuwavuta wale ambao wanaojua dawa lakini hawana upeo, hawana uwezo. Lakini sio hivyo tu, kwa sababu mimi sana nilikuwa nafanya kazi sana nje ya Tanzania kuliko ndani ya Tanzania. Kwa hiyo usajili wa ndani utanifanya niweze kuaminika nje kwa kweli dawa yetu kwetu imetambulika, na niweze kuisajili nje ili tuweze kupanua wigo wa kile kitu ambacho sisi tunafanya. Kwa hiyo naona na kwenda kutimiza ndoto yangu ya takriban miaka 20 iliyopita. Lakini sio hivyo tu, kwa nini tusiwe na vyetu wenyewe? Wakati rais anafungua hospitali kule Mbezi alisema hata maji tunaagiza nje. Sasa kama maji tunaagiza nje, kwa nini tusifikirie fursa hii ya viwanda tukaweza kutengeneza vitu vyetu wenyewe vikawa bora vikatusaidia wenyewe ili kutoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Mimi kwa mtazamo wangu naona na kwenda kukamilisha ndoto yangu, na nitafanya vitu viwili tofauti kidogo. Kitu cha kwanza nitawaalika wenye mamlaka husika kama wizara na sehemu zingine tuwaalike wakati tunakwenda kukusanya maoni baada ya miezi 6 kuitambulisha dawa na nini, twende timu moja tukaone kilichofanyika na baada ya kutumia dawa ya 4A9. Kwa hiyo ni kitu gani kimefanyika, kile kitu tuweze kumletea mkuu wa nchi aone namna gani hakupoteza muda wa kuhamasisha viwanda. Hata sisi tulipata ujasiri wa kuitikia wito wake, tumeweza kufanya kitu ambacho kinaweza kikapunguza pesa nyingi kununua kitu kingine kutoka nje, kutokana na dawa yetu yenye uwezo wa kuimarisha kinga katika mwili inavyofanya kazi katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo nafikiri inaweza ikaleta mapinduzi makubwa na kupunguza pesa zetu kwenda nje ya Tanzania, ibaki ndani ya Tanzania. Kwa hiyo naona ndoto yangu inakwenda kutimia tukiwa ndani ya utawala wa kiongozi ambao utawala sasa. Naamini na niombe wa Tanzania, si vizuri kila tunalolisikia tunajaribu kulipinga. Ni vizuri tukapokea na tukaona namna gani tunaweza kufanya na tukachukua hatua. Kama sisi tumechukua kauli yake, tumeifanyia kazi, na leo sasa ukitizama miaka niliyohangaika huko nyuma kuhusu kusajili, kuhusu nini, na kipindi ambacho nilichokitumia kwa upeo, kwa Kipindi hichi ambayo yuko kiongozi wetu ni kipindi kifupi sana ambacho kinanionyesha kama tukimuonesha ubora na uhalisia inawezekana mkubwa sana kubadilisha mtazamo ili watu waanze sasa kutumia dawa zetu katika mikondo hata ile ambayo ilikuwa haiwezi kutumika.
Sawa sawa. Mtazamaji wa ITV, Kumekucha kishindo ya ITV, tuko na Twaib Rashid Msigwa, TR Msigwa kutoka Healing Goods Africa Trust HAT. Kama una swali, maoni ama ushauri, nambari ya simu ni 0759427888. Piga simu hivi sasa uweze kuzungumza na sisi kama unauliza swali ama unatoa maoni ama kama vile una ushauri, basi tutakupokea pamoja kwa moja na utaweza kuzungumza moja kwa moja na TR Msigwa. Katika sekta ya viwanda, tukiangalia fursa ya viwanda, unapokuwa na kiwanda, sisi tunaokuwa karibu na mazingira ya kiwanda ama kiujumla, tukisikia kiwanda kinafunguliwa sehemu, wengi huwa tunafikiria swala la ajira. Kwako ikoje? Umeshatoa ajira kupitia hii Healing Goods Africa Trust, ama pengine una plan kutengeneza ajira, ama mchakato uko vipi?
Sisi tunasubiri tupate kibali cha matangazo, lakini tunatoa wito kwa wale ambao walikuwa ni mawakala wa dawa zingine kutoka nje ya Tanzania. Wakati umefika sasa wa kuungana mkono kutumia dawa zetu ili kutatua matatizo ambayo yanatukabili. Kwa hiyo hiyo ni moja ya fursa ya ajira. Kwa hiyo mtu anaweza akanitafuta kwenye namba yangu ya mkononi ili tukawasiliana naye tuone namna gani tunaweza tukashikana mikono katika ile harakati ya kupanua wigo wa ajira. Kwa mfano tumesema kila mkoa tukiweka mwakilishi mmoja tayari naye atakuwa amepata namna gani ya kujikwamua kutoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Kwa hiyo mtazamo wangu kwa kiwanda kidogo nilichokuwa nacho au sehemu ndogo nilokuwa nayo ianze na watu wa nje wa mikoa ya Tanzania ambao kila wilaya atakuwa ni mtu mmoja. Kwa maana hiyo tukipiga hatakosa watu zaidi ya 100 na kitu ambao tayari wao watakuwa wameanza kutoka katika kile kiza cha ukosefu wa ajira. Kwa hiyo hiyo ni fursa moja kwao kushirikiana na sisi ambao nishukuru sana Wizara ya Afya kwa utaratibu huu wa kuzitambua dawa na kuzipa usajili. Ni moja ya kujaribu kutatua tatizo hilo la ajira. Kwa hiyo mtu anaweza akaitumia fursa hiyo, tukaona namna gani tunashikana mikono tukaendelea kulisaidia taifa letu.
Dawa ya 4A9 nimesikia unahitaji hapo.
Naam.
Hiyo ndo ambayo inatengenezwa na
Ni hiyo ambayo tumeanza, tunatengeneza na hicho kiwanda chetu, na tutaanza muda si mrefu, ndani ya mwezi huu tutaanza kuisambaza na kuitangaza. Tukishapata hicho kibali cha kutangaza tutaanza kuitangaza, na hapo tutaanza kupokea watu ambao tunaanza kushirikiana nao kwa maana ya kupeana ajira.
Imetengenezwa kwa maana kubwa hasa ya kutibu nini?
Msingi wa dawa hasa ni kuimarisha kinga, na tatizo la kinga ni tatizo kubwa ndani ya Tanzania. Maana ukosefu wa sukari na matatizo mengine, magonjwa ya sukari na matatizo ya madonda ya tumbo na nini, hii ni kwa sababu ya kinga. Na nitaanzisha utaratibu maalum. Nitakuwa tofauti kidogo na watafiti na watu wengine. Mimi sintokwenda kusema sana, nitakwenda kuthibitisha kile ambacho nilichokifanya, lakini kuwaonesha Watanzania kuwa tunaweza tukabadilisha mtazamo na tukanufaika kupitia. Na hiyo ndio njia pekee ya kutufanya tuweze kupanua wigo wa kiwanda kikubwa. Maana hatutokuwa tunachambua na haitusaidii. Jambo muhimu ni kuthibitisha ulichosema kwa Watanzania, waamini kweli ulichosema uhalisia wake ni huu. Kwa hiyo tutakusanya maoni na tutawaomba kabisa wizara tushirikiane kukusanya maoni ili na wao hata mtazamo wao ubadilike, kwa kuona kumbe kwenye sekta hii kuna upana kiasi hichi ambacho kinaweza kikasaidia sana taifa. Kwa hilo inaweza ikasaidia. Sasa hiyo ndio tunaweza tukamkabidhi kiongozi wetu kuona kama ule wito wake tumeupokea na faida yake ni hii. Kwa akaya akitawala akijua ndani ya Tanzania mali asili yetu inaweza ikatatua 1, 2, 3. Kwa hiyo italeta changamoto ya kuagiza vitu nje ya Tanzania, itapunguza, tutatumia vitu vyetu na kupanua soko kubwa la ajira. Kwa hiyo inawezekana sisi tukapata ajira, inawezekana kwa sababu mimi nilikuwa nashirikiana na Malawi, nilikuwa nashirikiana na Zambia, nilikuwa nashirikiana na Omani, nilikuwa nashirikiana na Qatar. Kwa hiyo Watanzania wanaweza wakaenda Zimbabwe, waliniomba Watanzania wanaweza wakaenda Zimbabwe, wakaenda kufanya kazi kupeleka dawa yetu. Kwa hiyo mimi naishukuru sana wizara kwa kuisajili dawa yetu. Kwa hiyo imenipa milango ya nje kuwa huru zaidi kwangu.
Haya, mtazamaji wa ITV, kama una maoni, swali ama una lolote lile, nambari ya simu ni 0759427888. Piga simu uliza hapa. Umezungumzia swala la usajili. Wizara umesema unashukuru sana kwa kufanya usajili.
Unadhani sasa kwa usajili huu wa hizi bidhaa zetu pengine kama hivyo dawa na vitu vingine inaweza ikaleta mapinduzi ya kiuchumi kwa taifa zima, au unatazamaje mtazamo wako kwenye hili swala la usajili wa bidhaa zetu za ndani?
Kuna mambo makuu matatu. Kwanza italeta mapinduzi ya kimtazamo wa kiakili, lakini italeta mapinduzi makubwa ya kiuchumi kwa sababu dawa hizi zilizotambulika rasmi zikianza kuuzwa, watu watakusanya kodi, zitapatikana kodi ambazo watu wamekusanya, lakini zitafanya sasa ile akili tegemezi ya kuomba misaada ya dawa kutoka nje ile itaanza kupungua, kwa sababu sasa tutakuwa tunazalisha dawa zetu ambazo ni salama na zinaweza zikatatua matatizo yetu. Kwa hiyo ukiimarisha afya ya muhusika, maana yake anaweza akawa imara kufanya kazi. Kwa hiyo utakuwa umesaidia nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo mimi
Kabla hujaendelea, mtafiti Martha kutoka Babati, karibu sana kwenye Kumekucha Kishindo ya ITV. Martha.
Asante, nimesikiliza mada yenu nzuri hapa. Sasa nilikuwa nauliza kwamba nimesikia kwamba kwenye hiyo mada kuna ajira kidogo mnaweza mkatoa. Je, mimi nina mtoto mmoja amesoma ni nesi na mwingine ni mwalimu. Inakuwaje hapo sasa? Wanaweza wakapata labda namna ya kusaidiana na nyie?
Ngoja umsikie mtafiti anasemaje hapa. Ana watoto wawili, mmoja ni nesi, mwingine ni mwalimu, na umezungumzia swala la ajira. Vipi anaweza akapata chochote kwa kushirikiana na Healing Goods Africa Trust?
Tuko tayari kushirikiana na Watanzania wenzetu kupitia, unaweza kuwasiliana na mimi kupitia 0752819047, tukazungumza namna ya kufanya. Kwa hiyo tunaamini ndani ya kesho, kesho kutwa tukishughulikia kibali tutaanza kutoa wito ndani ya Tanzania ili watu watumie fursa hiyo na kuwasihi wale ambao walikuwa ni mawakala wa mataifa ya nje, kwa maana wakiwa mabalozi wao hapa, tutaondoka kutoka kwenye dampo la product za nje, tutakuwa sasa tunaimarisha dawa zetu na kuzisambaza dawa zetu kwa uhalisia. Kwa hiyo waitumie fursa hiyo, kwa sababu bado hatujaanza. Tunafikiria ndani ya siku mbili tukipata hicho kibali cha matangazo tutaanza rasmi kuomba Tanzania tushirikiane.
Sasa ulikuwa unafafanua kuhusiana na usajili wa hizi bidhaa zetu za ndani, kwa mfano dawa kama hivyo na mapinduzi ya uchumi.
Mimi binafsi niipongeze kwa dhati kabisa wizara, hasa anaongoza wizara hiyo. Naamini ndio njia pekee ya kuongeza kipato ndani ya taifa, kwa sababu kwanza tunanunua dawa kutoka ndani ya taifa letu, kwa maana hela zetu sasa haziendi nje ya mipaka yetu, zitakuwa ndani. Hilo swala la kwanza. Lakini swala la pili, itasaidia kusajili dawa, kuepusha watu ambao si waaminifu, ambao hawana dawa sahihi, kwa hiyo wao watakuwa pembeni. Kwa hiyo itakuwa dawa maalum ambazo tayari taifa inajivunia kawa ni dawa hizo. Lakini nafikiri kuanza kwenda mbele zaidi kuona namna gani kupanua wigo wa tafiti ili watu wa dawa hizi ziweze kunufaika zaidi.
Asante. Zakayo kutoka Mpwapwa, karibu sana kwenye Kumekucha Kishindo ITV. Bwana Zakayo.
Ndio.
Niambie mzee, habari ya asubuhi?
Safi, nakuaje Twaribu Nasoro?
Poa sana ndugu yangu, habari ya Mpwapwa?
Salama, sijui hapo ITV Radio Tanzania.
Bwana, si tuko safi sana ndugu yangu. Karibu sana kwenye Kumekucha Kishindo. Mada ni fursa ya viwanda. Umemsikia mtafiti hapa, kama una swali, maoni ama ushauri.
Aisee, mimi nilikuwa nataka niulize swali. Kwa huyo nani anauza ni dawa aina gani hizo?
Okay. Anataka kujua.
Sisi atuvumilie, ndani ya siku mbili tutapata kibali, tutaitangazia taifa, kwa maana kutangaza kwenye redio. Lakini msingi wa dawa yetu ni ya kuimarisha kinga. Kinga zinavyoimarika matatizo mengi yanaweza yakaondoka katika mwili.
Aha, kuna swali kwa nataka kuuliza?
Kwa mfano labda mtu atakuwa na tumbo kubwa, labda anataka kupunguza tumbo au anapunguza unene ni
Kitambi unazungumzia?
Kitambi.
Unazungumzia kitambi Zakayo?
Kitambi kama cha Big Baba Asha.
Haya bwana. Hiyo
Ni vizuri Mtanzania akawa asiishi kwa dhana au kwa utabiri. Hospitali zipo na tunashukuru kila wilaya kuna hospitali. Ni vyema akaenda hospitalini akamwona daktari, akapima afya yake, akajua anasumbuliwa na nini. Baada ya kujua sasa ndio achukue hatua stahiki. Nafikiri ni vizuri sana kupima afya.
Haya. Asante sana Zakayo kutoka Mpwapwa. Huyu ni moja kati ya wasikilizaji wazuri sana wa Capital Radio na Radio 1. Kwa hiyo amepiga simu hapo, najua kuna kitu alikuwa anamaanisha.
Mtafiti, tukiangalia ni namna gani sasa sisi wa Tanzania kabla tujaendelea, Esther kutoka Kimara Bucha, karibu sana kwenye Kumekucha Kishindo ITV.
Napenda kuuliza hizi dawa za thyroxine gramu 100 tutaweza kuzipata kwa hapa?
Hilo swali ni gumu sana kulijibu kwa sababu sijajua hata mamlaka inayohusika na hiyo kitu ni ipi. Labda tungezungumzia kinachohusiana na mada hii.
Kwa hii mada inayozungumzwa leo hapa ITV asubuhi hii sio leo eh?
Ni fursa ya viwanda. Ni fursa ya viwanda.
Sasa si ndio inaendana na viwanda vya, kwa mfano hiyo madawa anayozungumzia huyo.
Huyu anazungumzia jinsi ambavyo ameguswa na hiyo fursa na yeye kawekeza kwenye viwanda vipi. Sasa hiyo ukiuliza tena sijui dawa gani inapatikana wapi, kidogo inakuwa ngumu.
Haya, asante.
Ya, okay, asante sana. Haya. Mtafiti, namna gani Watanzania sasa wataamini kuwa dawa zetu pengine tunazotengeneza wenyewe hapa ndani zina ubora kuliko zile tunazoagiza pengine kutoka nje? Kivipi? Yani wanawezaje yani ama sisi tunawezaje kuamini kwamba hizi ni za kwetu, zinatengenezwa na maliasili zetu? Tunaziamini vipi kwamba hizi zina ubora kuliko zile ambazo tunaletewa kutoka nje?
Kuna vitu viwili. Kwanza ni wingu la fikra, yani kuwa na mtazamo hafifu. Hilo ni jambo kubwa sana. Kwa mfano mimi nilivyofanya tafiti yangu nilianzia pale Kibaoni Ifakara, nikakusanya zile wilaya 4. Kwa hiyo nilitembea takriban miaka 3 kukusanya maoni. Tukiwa na waandishi, tukiwa na wanasheria, tukiwa na vyombo, hasa tukitumia Radio Pambazuko katika wilaya 4. Nilikusanya ule ushuhuda zaidi ya mara 3 mara 4 kwa kujiridhisha. Na kipindi anatawala ndugu yetu Comrade Jakaya, nilipeleka ule ushuhuda wizarani na kopi nikampelekea Ikulu kuonesha namna gani dawa yetu ina uwezo kuleta mapinduzi makubwa ya kiuchumi. Na bahati mbaya kipindi kile kulikuwa sheria ya kuzitambua dawa hizi ambazo zinatokana na miti ilikuwa haipo. Kwa hiyo fursa sasa hivi sheria ipo na dawa zipo, mimi nitaanza kuitambulisha 4A9. Baada ya wiki moja nitakuwa kisiwa cha Unguja, nitakuwa Pemba, nikirudi nitaanza Dar es Salaam, lakini hasa tutakwenda Makambako, tutakwenda Mbeya. Baada ya ziara hiyo mpaka Mtwara, Masasi pale na kurudi Lindi mpaka Dar es Salaam, tutawaomba wizara watupe watu kwa gharama zetu, tushirikiane nao tuone kile tulichokifanya. Hii itasaidia kuleta mtazamo tofauti. Yale alikuwa anasema hayawezekani, wataona kumbe yamewezekana. Kwa hiyo hii ndio itafanya watu waamini kuwa dawa zinazozalishwa ndani zina ubora kwa kiasi fulani. Hii ndio njia pekee ambayo nilikuwa nafikiria inaweza ikabadilisha mtazamo wa watu wanaoamini kila kizuri kinatoka nje ya taifa letu kuliko ndani ya taifa letu. Na hii ikifika kwa Watanzania itapanua wigo wa dawa kuwa maarufu, na hii itatupa uwezo sasa wa kuanza kupanua kiwanda ambacho tayari tumeshakuwa na ardhi hiyo, sasa tunafikiria kufanya hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ndani ya mwaka mmoja, Mungu akitupa afya njema, tunaamini tunakwenda kuwasaidia Watanzania wenzetu, lakini tunakwenda kubadilisha mtazamo, lakini vile vile kuongeza kasi ya uchumi ndani ya taifa letu.
Sawa sawa. Wito wako pengine kwa mamlaka husika na Watanzania kwa ujumla ambao wanatazama kipindi hivi sasa, nini unawaambia kuhusiana na masuala ya hapa ya fursa ya viwanda kiujumla na masuala ya kupenda sasa vile vitu ambavyo vinatengenezwa kwetu, asili yetu, kuacha kuamini vile vya kuagiza kutoka nje?
Kwanza tuache tabia ya kulaumu sana, tabia ya kulalamika. Mtu mwenye akili timamu aweze kuondoka kwenye tabia hiyo ya kulalamika. Lakini mtu kama hukumheshimu kwa mamlaka yake, lakini unaweza kumheshimu kwa umri wake. Kwa hiyo naamini tumuunge mkono kiongozi anatawala sasa, ili tuweze kushirikiana naye, tuweze kutatua yale mapungufu ambayo tunayaona, lakini tumuoneshe kama tunamuunga mkono ili aweze kutusaidia kutufikisha pale dhamira yake inataka kufika. Hili ni jambo ambalo ningeomba Watanzania. Lakini jambo lingine ningeomba Watanzania, mwezi huu tutaanza kutangaza rasmi kutokana na kibali tutapokipata. Kwa tunaomba tuunge mkono kutumia dawa ya 49 ambayo ni dawa imara, dawa salama kutokana na mamlaka yetu kuthibitisha hilo. Kwa hiyo hii inaweza ikatusaidia zaidi. Lakini la mwisho ni kuambia tu Watanzania, tuna kila sababu ya kufanya kazi na kupunguza usutwa kwenye mitandao, haina faida yoyote. Tujikite kufanya kazi ili tutoke katika hatua moja tuende katika Hatua nyingine. Lakini kama huna uwezo wa kubuni kazi, huna uwezo nini, tafuta wenye kujua ili wakuelimishe uweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kuliko kutumika au kuliko kuendelea kulalamika pasipokuwa na sababu ya msingi. Serikali yote duniani kazi yake ni kutoa elimu bora, lakini haiwezi ikaajiri kila mtu ambaye kasoma. Hapana, elimu ulioipata ikusaidie kukwamua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo ni vizuri sana kutumia kile tulichonacho hata kwa udogo. Ndio maana nasema nimevutiwa sana na kauli yake, imenipa ujasiri na hatimaye sasa dawa yetu imesajiliwa, hata kikiwa kiwanda cha chumbani. Tafsiri yake anakuandaa kisaikolojia, kile kidogo ulichokuwa nacho usikidharau, uweze kukitumia kwa ufanisi kukutoa hatua moja kukupeleke hatua nyingine. Kwa hiyo mtu wa namna hii kuna kila sababu ya msingi ya kumwombea ili aendelee kuwa imara na aendelee kudhihirisha dhamira yake kwa Watanzania.
Sawa sawa. Sawa sawa. Labda ofisi inapatikana sehemu gani mtafiti? Ofisi ya Healing Roots Africa Trust.
Kama unatoka Manzese ukishafika Usalama, mkono wako wa kushoto, hatua kama 10 hivi ukitizama mkono wa kushoto utaona nyumba ya ghorofa 4, tuko ghorofa ya pili, room namba 202. Lakini njia pekee rahisi ni ombe nihitaji namba ya simu 0715 81 90 47 au 0713 646691.
Sawa sawa. Zirudie tena da.
0713 646691 au namba utanipata mimi mwenyewe moja kwa moja ni 0752 81 90 47. Kwa hiyo ukinipigia tutabadilishana mawazo.
Hauna mitandao ya kijamii labda huko?
Kote huko ukienda Twitter au Instagram ukiandika 49 utapata hiyo, utaona.
Asante sana. Na mtazamaji wa ITV, ni kushukuru sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi cha Kumekucha Kishindo ITV, ikiwa ni sehemu ya mwisho kabisa Kumekucha kwa siku hii ya leo. Niwashukuru sana kwa wale wote walioweza kuisababisha ama kuweza kuifanikisha Kumekucha ITV toka pale alfajiri leo. Naitwa Twalib Nassor, nikutakie tu utazamaji mwema unaendelea hapa hapa ITV Super Brand. Muda mfupi kuanzia hivi sasa ni marudio ya tamthilia ya Isidingo The Need. Bye bye na utazamaji mwema.